Yes, ebana, baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji kutamatika, wananchi wakiibuka na ushindi wa magoli 4-0, Aziz Ki akirejea kambani mara mbili na kuwa sasa ndiye anaongoza kinara kwenye ufungaji bora ligi kuu Tanzania bara. Wilson ORUMA, mchambuzi wa soka Tanzania, anasema NBC Premier League top scorer 2023-2024, Stephane Aziz Ki goli 17 assist 8, Feisal Salum Abdallah goli 16 assist 7. Mechi mbili zimebakia, nani atakuwa top scorer this season? Leo Dodoma Jiji Champions performance, kama bado hujacheza na Young Africans jiandae. Usiseme ati kwa sababu wameshatoa ubingwa itakuwa rahisi. Kinachoonekana wanataka kuchukua kila kitu. They real minute mentality ya hii team, it's unbelievable. Not zile stori za Anthony Mavunde bado unazisikia huko mtaani kwenu. Humu tu Young Africans wao hawataki Dodoma Jiji washuke daraja kwa aina ya nafasi ambazo waliwapa, lakini Dodoma Jiji wenyewe walifikiri wanataka kushuka daraja na wakakosa nafasi tatu kubwa za wazi. Huenda wangeweza kuibuka hata na ushindi wa goli 4-2, lakini isivyo bahati Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah anadaiwa goli moja nyuma ya Aziz Ki na top scorer msimu uliopita Fiston Kalala Mayele na Saido Ntibazonkiza. Feisal Salum Abdallah tayari amefunga goli 16 akiwa ndio top scorer akiwa nyuma ya Stephane Aziz Ki ambaye sasa anamzidi kwa goli moja. Fiston Kalala Mayele na Saido Ntibazonkiza walifunga goli 17 msimu uliopita wakigawana zawadi ya mfungaji bora. Azam FC wamebakisha michezo miwili dhidi ya Kagera Sugar na Geita Gold. Nilitaka tu kuwakumbusha kwamba Young Africans hii kama haujacheza nao basi jiandae kisaikolojia. Hawana cha kwamba wamekwisha kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, hawana cha kwamba tayari wameshamaliza safari ya NBC, bado wanacheza kikubwa mno. Licha kufanya rotation kubwa, bado wamewafanya Dodoma Jiji kuwa watumwa kiwanjani na kuwapiga goli 4. Stephane Aziz Ki akifunga huku akituma salamu ya kwamba yeye hapiganii kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara.